Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye songa libala Kasongo mbona wewe.
Ah, vipi mkuu? Oa. Oa. Bro. Bro. Oa, kumekucha mzee. Oa. Ah, sisi nakaribia saa 3. Oa. Oa mzee. Ah. Oa.
Mm.
Jua linawaka nje.
Naliona.
Sasa unajua sehemu kama hizi hapa, unajua hapa ni sebuleni, unajua kulala mpaka saa hizi hivi inakuwa sio kweli.
Kwani
Ah, hapo anaweza akaja mgeni kutusalimia, anaweza akaja mtu yoyote.
huyu mgeni asubuhi anatafuta nini hapa kwa watu? Asubuhi anatafuta nini kwa watu? Tu atakuwa jiheshimu sasa huyo. Yaani mgeni ambaye asijue watu wanalala maana yake nini? Mbavu huyo.
Ah, alafu sio mgeni tu. Sometimes unaweza kukuta mama mtu pale anataka kuja kufanya usafi, anaweza akawa anaamka na kuogopa umekaa hapa.
Mwanamke wa kweli.
Umelala. Eh.
Sasa kama atakuwa ananiogopa mimi hapa utakuwa heshima hana huyo. Anamuogopaje shemeji yake? Huyo atakuwa heshima hana, adabu hana. Kwanza huyu mtu kama ananiogopa mimi hivyo, inawezekana hata mapenzi yake kwangu yatakuwa ya uongo au ya familia nzima. Muogope huyo mtu. Umesema mama mtu, muogope. Kama mwanamke wako ana roho hiyo, muogope sana, hamtaendelea.
Hapana, kuna mtu mwingine unajua hamna, kuna mtu mwingine ana heshima, hawezi kukukatisha usingizi wakati anajua kabisa kwamba yule pale kaka yake fulani.
Roho ya kifedhuli hiyo. Sio kweli, sio kweli. Hiyo ni roho ya kifedhuli.
Kuna watu wana haya. Yaani hawawezi kufanya kitu kama hiko kwa sababu anajua kabisa yule mkubwa wake fulani. Kwa hiyo siwezi kwenda kumwamsha pale, sijui kachoka kiasi gani. Umeona?
Hivi hamna hata kiporo kilichobaki. Musa, hamna kiporo?
Eh? Ah, kiporo kinaweza kikawepo kule. Kiporo.
Mboga?
Mboga pia jana sijui kama ilibaki, lakini kama imebaki pia itakuwepo.
Sawa. Basi haina shida. Wewe nenda, mimi nipo hapa.
Kwa hiyo wewe hautoki.
Kwenda.
Ah, kwa sababu wanasema mguu wa kutoka Mtume kauombea, kwa hiyo unaweza ukakuta,
Mimi nipo. Hii biashara kutoka toka unagongwa na gari unakufa. Wakati mtu kila kitu kiko sawa, mchele upo, unga upo.
yaani mimi namaanisha ni kwamba ukiachana na unga, mchele, sijui mboga na vitu vingine, yaani ni kwamba wewe lazima
Alafu nilichogundua mimi, gesi ile ndogo gesi ndogo sababu nimechemsha jana maharage hayajatoboa.
eh, eh, umechemsha kwenye gesi.
Hayajatoboa kabisa.
Sasa wewe maharage unachemshaje kwenye gesi?
Haiwezekani sasa, inawezekana. Inawezekana. Nimechemsha tu pale imetokota. Maji pia yanakauka, maharage yenyewe hayaivi. Na maharage sasa hivi nayo sijui ya bandia make kila kitu bandia bandia jamani. Maisha.
Lakini si kuna jiko kule la mkaa ambalo tunaweka mkaa na mkaa huko pale ndio la kuchemshaga mboga ngumu kama hizo.
Kumbe basi mimi sikujua. Mimi sikujua kabisa. Mimi nikaona kwa sababu jiko tu ndo nikafanya vile nilivyofanya. Basi sikujua bwana. Sasa jamani. Pole sana. Pole.
Sasa kwa hiyo bro, una mpango gani? Wewe una mpango gani?
Mpango uliokuwepo ambao mimi ninao. Sawa. Hilo ni jambo jema. Na wewe umeuliza swali la kiume. Mimi zamani nilikuwa natoa hela unaenda shule. Mambo yako yanaenda. Mimi kitu nilichokuwa nakiwaza kitu kimoja. Mimi natakiwa nitafute mke. Nitafute mke mimi nioe. Awe anatupikia hapa.
Mke wewe sasa, wewe kwamba kama saizi bado hauna kazi, na mimi ndo nasema kwamba tutoke tukazule zule, tunaweza kupata hata kibarua ili ujishikize ufanye mambo yako. Sasa kama huyo mke saizi umpate, wewe unampeleka wapi?
Mimi sitaki kujishikiza. Mimi sitaki kujishikiza kokote. Pa kujishikiza wewe jishikize, kama kwa mtu anataka kujishikiza ajishikize. Mimi hivi nilivyo ni kwangu hala, ila nitakiwa nipate demu
Sasa huyo mke unakaa naye wapi?
hapa.
Sasa hapo unalala naye wapi wakati unaona kabisa mimi nina chumba na sebule?
Nisikilize. Ehe. Mimi na mke wangu tunakuwa chumbani, wewe sebuleni, si basi.
Ah? Bro, hebu sikia. Mimi naona wewe labda sijui hatujaelewana.
Kwani
Wewe ndio maana nimesema hivi, ukatafute mishe. Ili ukipata mishe ya kujishikiza yote ambayo unaweza ukapata.
nani atafute mishe? Mimi sitaki kujishikiza, nani atafute mishe?
Sasa wewe utaishi vipi maisha haya?
Wewe si upo?
Sasa mimi nikiumwa.
Sasa hata kama utaumwa ndo mtu umo mwezi mzima jamani, wakati mtu mpambanaji kabisa. Kwa afya gani mbaya unakuwa nayo?
Bro, hebu sikia. Hapa mjini unajua.
Yaani unaposema sikia sikia, unakuwa kadogo pateni au ilishi. Sikia, sikia. Hivyo kuna producer yote unamjua
Unajua sana nini?
wa muziki? Singeli imeshika hatamu.
Wewe ulikuwa unataka kufanya nini?
Unaweza ukashangaa unaenda studio unarekodi kibao kimoja mjarabu.
Nani aenda kule kule? Sasa hapa brother, yani hapa tufanye tu kitu kimoja tuelewane. Unaona bwana, maisha ya town bwana hivi, kila kitu ni hela. Umeme hela, maji hela, nini hela, kila. Oya. Sasa mimi naongea tena unalala?
Ulikuwa unasemaje?
Hapa nilikuwa nazungumza hivi. Maisha ya town kama unavyoona kila kitu hela.
Ndio.
Sawa? Usafiri, maji, umeme, nini, kila kitu unachokiona hela. Sawa? Na hapa hamna shamba kwa sababu mtu hapa ana mahindi ndani, ana mpunga ndani hapa.
Ah, ujinga huo, ujinga huo. Ukishaanza mambo ya kulimalima, ukiwaza hivyo kwanza ufanikiwe. Ukianza kulimalima ufanikiwe. Ushirikina.
Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nafikiria
Eh.
tutoke twende tukaangalie maisha baba.
Na nani?
Kwa sababu mimi hapa nina kazi.
Ngoja utoke na nani?
Na wewe ili nikufanyie mpango ili upate maisha kufanya, kwa sababu bro unatakiwa uishi na maisha, unatakiwa uwe na chumba chako, uwe na maisha yako na kiko wapi?
Mimi mishi sitaki. Michumba nacho. Siki.
Bro, imekuwa serious. Unajua mimi nimekaa na wewe hapa, sio kwamba mimi sina mwanamke.
Eh.
Mimi na mwanamke wangu lazima kwa sababu sijamuoa. Ndio maana ulipofika wewe nikasema a, bro wangu afika.
Eh. Eh.
Haiwezekani wewe ukae hapa.
Ndio maana mimi nisikilize, mimi sio mjinga. Sawa, mimi najua ninachokifanya. Wewe si ndio umepanga hapa? Wewe ndio unatakiwa ukapange sehemu nyingine ili uishi na mwanamke wako.
Haya. Sawa, nimeenda kupanga sehemu nyingine.
Eh.
Na wewe hauna kazi. Kodi hapa atalipa nani?
Wewe si ndio unafanya kazi
Yaani nilipe kodi napokaa tena napohamia na nilipe kodi tena hapa.
na hapa au tafuta nyumba kubwa tuhamie hapa. Vyumba vingi vyumba.
Na hivi vitu vya ndani, kitanda nini na kuachia wewe.
Ndio unasemaje, tafuta nyumba kubwa uhamie hapo. Ndio itakuwa unyama hapo. Mimi nakaa na mke wangu na wewe unakaa na mke wako.
Kodi kila kitu nalipa mimi.
Unalipa wewe msosi nini wewe.
Na wewe kazi ufanye.
Mimi sasa kazi nafanya wewe, kazi nilofanya mimi kukupeleka shule asubuhi, kukuamsha asubuhi na unafikia hata nilipa. Wewe dogo wewe, nilikuwa si unakumbuka mwenyewe zamani. Nilikuwa hapa mimi bwana. Alafu nilikuwa nataka niseme nini? Hebu naomba 2000 kwanza. Au ukirudi rudi na juisi kubwa hiyo.
Unichunguze
Isahau hiyo juisi.
na Yesu ninakuomba unichunguze, unichunguze.